Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kudra zake kutujalia sisi bado tukiwa wazima wa afya, tukiwa hai, kiasi ambacho wenzetu ambao tulilala nao jana wakiwa wazima wa afya hawajapata fursa kama hii. Kwa hiyo hii ni neema kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa zaidi kwa neema hii tunapaswa kuzidisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala sala in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Ndugu mtazamaji, kama ndio mara ya kwanza kujiunga nami katika kipindi hichi cha jinsi gani ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipindi hewani ni jinsi gani ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kipindi hichi kinakupa uwezo, ndugu mtazamaji, wa kujua mambo muhimu ambayo yanakupasa kuyafanya katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mambo ambayo unapaswa kuyafanya ni mengi, lakini tunakufupishia katika mambo muhimu zaidi ya kuyafanya katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama inavyojulikana kwa wengi kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tunapaswa kufanya adhkari mbalimbali na vitu mbalimbali. Kwa hiyo wakati wa kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhan tunapaswa kufanya maandalizi ya kutosha ya kwenda kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika vitu ambavyo tunapaswa tuvikithirishe, na ni sunna hasa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuonekana anafunga zaidi isipokuwa, yani siku nyingi zaidi katika mwezi isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo hali kadhalika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ada yake alipokuwa akiwa amefunga hukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali inasemwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakai kitako kimoja mpaka ananyanyuka, isipokuwa humuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 100, ile astaghfirullah al-aliyyul azim wa atubu ilayhi. Hii ilikuwa ni istighfari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhila za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ziko nyingi sana. Tukianza kuzungumza umuhimu wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunaweza kuchukua muda mrefu, lakini tutosheke tu na hadithi ya Muadh bin Jabal ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, niwaambie katika amali zenu bora na amal yenye utakaso bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na amal ambayo ukiifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua daraja. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kwamba mtu ambaye anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtu ambaye hamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na mtu ambaye amekufa na mtu ambaye yuko hai. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, nyumba ambayo hai ndani yake hadhukuriwi Allah subhanahu wa ta'ala, hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala, kalbaitil kharib, ni kama nyumba mbovu. Kwa hiyo kama tulivyozungumza mwanzo kwamba katika mwezi huu tukithirishe kufunga ili kujizoesha na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikizingatiwa ndani ya mtu ambaye amefunga anapaswa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kipindi chote cha Ramadhani ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tunatakiwa wakati tukiwa katika zile zile funga zetu ambazo tunajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tuzidishe kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi mlioamini mdhukuruni Allah subhanahu wa ta'ala.
Mara nyingi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza aya nyingine katika aya nyingine anasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wale ambao wanamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aya nyingine anazungumza anasema kwamba mumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa asubuhi na jioni. Na pia mtu ambaye anamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala humuepusha na mabalaa yote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna balaa lolote maadamu unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala litakupata kuanzia asubuhi mpaka jioni, isipokuwa iwe ni qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipanga. Maana la radda liqadai, Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo ameshayapanga hakuna uwezo wa kwenda kinyume chake. Pia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda msikitini akawakuta maswahaba, yani mpaka limechomoza jua, akakuta bado wanaendelea na adhkari. Akawaambia, je, niwape adhkari ambayo mkiifanya, ukiisoma mara moja tu inaweza ikawa bora kuliko hicho mlichokifanya hapo muda wote? Masahaba wakamwambia, tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wasome ile subhanallahu adada khalqihi, subhanallahu ridha nafsihi. Kwa hiyo mtu anapoisoma hiyo mpaka mwisho, basi ni bora na ina thawabu nyingi zaidi kuliko muda mrefu wa kufanya adhkari. Lakini hii haimaanishi kwamba mtu asikithirishe katika adhkari nyingine. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema kwamba mtu ambaye atasema subhanallah bihamdi subhanallah alazim, kwamba kwa kusema vile tu anajenga mti peponi. Kuwa na mti wako peponi maana yake kwamba wewe umeshaingia. Huwezi ukamiliki kitu ndani ya sehemu ambacho, yani ukimiliki kitu ndani ya sehemu ile, sehemu ambayo wewe uliopo umekuwa halali wa kuitumia. Maana yake sasa ukiwa na mti wako peponi, maana yake na wewe una haki ya kuingia peponi. Ndugu mtazamaji, tukiangalia kwa upana suala la kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala lina upana wake, lina fadhila zake, lina umuhimu wake, bali mtu ambaye anaishi kwa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuepusha kuwa katika ghafla. Kuwa katika ghafla, yani kuwa mtu ambaye ameghafilika, mtu ambaye hana ratiba maalumu, hana jambo maalumu analolifanya, anadandia dandia tu mambo. Yaani unakuta asubuhi anakuwa na ratiba nyingine, mchana ratiba nyingine, jioni ratiba nyingine. Manake ile ratiba ambayo inamjia kichwani yeye ndio anaoifanya, anakuwa hana ratiba maalumu. Kwa hiyo unapokuwa unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na ghafla, yani ile kughafilika. Muda wote wewe unakuwa na muhafadha wa kuhifadhi ule muda wako. Sasa kuendea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunabidi tuwe na muhafadha wa muda, kuhifadhi muda. Kitu gani ambacho kitatufanya tuhifadhi muda wetu? Ni kufanya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya istighfar, kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya dhikri mbalimbali. Lakini hizo dhikri ambazo tunazifanya ziwe ni dhikri ambazo zimethibiti, zinatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, jitahidi sana kujiepusha na dhikri zote ambazo hazijatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivyo kwa sababu dhikri ni ibada, na kama ni ibada inabidi tufanye kwa jinsi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaelekeza. Kuna watu leo unaweza ukasikia anasema ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, au anafanya dhikri, ni dhikri kwa kumtaja shekhe wake mara 50, mara 100, mara yote haya hayako katika mafundisho sahihi ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kutafuta adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zile adhkari kimaarufu pahali popote kwamba zimeandikwa al-adhkari al-ma'thura, kwamba dhikri zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna ambazo ni za istighfar, jinsi gani ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kavifundisha. Sasa kuacha kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifundisha, tunakwenda kukifanya kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikifundisha, japo watu wengine watajuzisha, lakini kukifanya ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifundisha ni aula zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani katufundisha tumsalie, basi tufanye vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani katufundisha tufanye istighfari, tufanye vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani kafundisha adhkari nyingine zifanywe, basi tufanye vile vile. Tutakapofanya hivyo ndio usahihi wa amali yenyewe utapatikana, kwa sababu amali yoyote ili ikubaliwe masharti yake ni mawili, ni kuwa ile amal unaifanya khalisan liwajhi llahi ta'ala, hiyo ni ya kwanza. Lakini pia an yattafiqa ma'a almanhaji nabawi, kwamba iwafikiane na manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man shaghalahu dhikri an mas'alati, katika hadithi al-Qudusi Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'taituhu afdal ma yu'ta sailina, yani ma u'ti sailina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi Qudusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea katika hiyo hadithi Qudusi kwamba mwenye kushughulishwa au ambaye itamshughulisha dhikri yangu mimi, kunitaja mimi, basi nitampa bora zaidi kuliko vile ninavyowapa waombaji wengine. Na katika dhikri kubwa sana ni kusoma kitabu kitukufu cha Qur'ani. Unaposoma Qur'ani nayo ni dhikri, japo tulizungumzia pake tukazungumza fadhila za Qur'ani na masuala yake yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulizungumzia hivyo kwa sababu Qur'ani ina nafasi yake maalumu. Watu ambao wanahifadhi Qur'ani wana nafasi yao maalum mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tukakifanyia tamyizi na tukakizungumzia pake. Lakini Qur'ani inaingia katika dhikri. Katika dhikri bora ni kusoma Qur'ani, kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kina thawabu kubwa, na kwa sababu kimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapokwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapaswa kuwa na mazoezi ya kufanya dhikri. Hii kwanza, kitu gani ambacho kinatujenga? Unapofanya dhikri, kwanza unaujenga mwili. Dawa ya moyo ni dhikrullah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa mtu ambaye anamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na ambaye hamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na mtu ambaye yuko hai na mtu ambaye amekufa. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha Shaaban ukawa unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kwa muda mrefu, maana yake unautengeneza moyo ujiandae katika kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu utajiepusha na masuala ya kipumbavu pumbavu na masuala mengi ya ajabu ajabu. Jinsi unavyoendelea kufanya dhikri na ndio jinsi ambavyo masuala ya ajabu ajabu, masuala ya kipuuzi unaepukana nayo, na jinsi unavyoachana na dhikri ndio unakaribia zaidi masuala ya kipuuzi, kwa sababu tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa ibada, ni mwezi ambao unahitaji muda zaidi kuliko mwezi mwingine wowote. Ndani ya mwezi huu wa Shaaban inabidi tufanye mazoezi ambayo yatatufanya sisi kuupokea vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatatufanya sisi tuwe wazima na tuwe na uwezo mzuri wa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa naomba niishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.